Sisters na wote ambao mmechagua kuikumbatia Tinga Namba Moko kwa burudani na michezo inaitwa Lokoma TV. Mimi naitwa Nadi Daddy Charity, who is Snap Junior. It's Hana. Nimekutana kati ya warembo waigizaji wa muda mrefu kidogo ambao tulikuwa tunakaa kwenye sebule zetu tukikuangalia kipindi hicho bana. Hongera, ume maintain tangu ambavyo nakuangalia kwenye TV zamani mpaka leo bado uko vile vile. Hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Elizabeth Chijumba aka Nikita. Ulifahamika zaidi kwenye filamu ama kazi za action. Nilikuwa natamani nikutana na wewe nikuulize hili swali kwamba hii iko ndani yako wewe, ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda ama ulikuwa unakutana na madirector ambao wanakupa hizo scene?
Ilikuwa niko ndani yangu kwa sababu nikiwa mdogo msanii wa nje ambao nilikuwa naangalia sana kazi zake ni Cynthia Rothrock. Yes, kwa wanaume ni Michael Dudikoff. Nilikuwa nikisikia kwenye sinema leo zinaonyeshwa hizo sinema zao nachanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nikaja tena nikakutana na director ambaye ana direct sana movie za mapigano. Kwa hiyo akanitrain nikiwa na mwenyewe napenda ndani yangu. Kwa hiyo nilifanya kile kitu ambacho kilikuwa kwenye ndoto zangu.
Kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda. Kulikuwa kuna ugumu kukiapply ama ilikuwa easy tu?
Ilikuwa ngumu kwa sababu kwa kipindi hiko nilikuwa mrembo sana, nilikuwa msichana mzuri sana. Kwa hiyo asante. Kwa hiyo ilikuwa ukifanya mazoezi lazima kuna mabadiliko ya mwili. Kwa hiyo ilikuwa inanipa changamoto kwa sababu mwingine anataka mkute Eliza akiwa vile ambavyo yeye anamtarajia, afu ananikuta mimi nina project nyingine ambayo imenitaka niwe tofauti. Kwa hiyo anakuja kushangaa, sasa mbona umekauka sana au labda mbona umekata sana. Kwa hiyo ilikuwa kwa kazi zetu za Tanzania ambazo zilikuwa hazina schedule ya kueleweka. Yaani huyu anataka uwepo kwenye production yake na huyu anataka kwenye production yake, ilikuwa kidogo inanishake. Kwamba huyu huko kaniambia natakiwa nikate, yani nionekane sasa mwanamke wa mazoezi. Alafu mwingine anakuambia no, nataka uonekane mrembo. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni hizo tu.
So ulikuwa unaingia gym kabisa unafanya mazoezi kama wanaume.
Nilikuwa nafanya dojo ya.
Jumba la Dhahabu, tuanzie pale maana nafikiri ni moja kati ya markup kubwa sana ambayo ilikupa umaarufu ukajulikana Tanzania. Na
Kwanza tamthilia zilikuwa zinaishi sana. Tunafanya zaidi ya mwaka. Sasa hivi tamthilia zinakuwa muda mchache. Alafu leo ameitwa mtu, labda leo ameitwa Clara, kesho anabadilika anaitwa Irene. Kwa hiyo mtu anashindwa kukaa na jina moja. Lakini mimi Nikita nimecheza nao nadhani kama sio mwaka na nusu, miaka miwili kasoro. Hata ukiangalia michezo ya Kaole walikuwa wanacheza miaka miwili mitatu. Kwa mtu lile jina analisikia ndani ya miaka, ndani ya miaka mpaka analizoea na anakuzoea wewe mtu, kwa sababu unamcheza yule mtu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani labda sina hakika, ila kwa mimi ninavyoona ni kwamba kazi zinakuwa tofauti tofauti kwa muda mchache mchache. Kwa hiyo mtu leo kakuona huku umecheza polisi, kesho mara umekuwa nesi, jina lingine, kesho kutwa umekuwa sijui hivyo. Kwa hiyo ile kidogo naona, lakini ni maarufu tunawajua.
unajua nyie, yani nyie kuna ile sura ya tamthilia ya Bongo Movie yani. Yani ukimwangalia Nikita unaona Bongo Movie hapa, ukimwangalia Johari, sijui akina Tino, yani kuna watu ukiwaangalia tu hawana haja ya kujitambulisha.
Na pia tulikuwa wachache. Tulikuwa wachache, ya, tulikuwa wachache. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kukumbukwa na kazi zilikuwa chache. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi pia kukumbukwa na kazi tulikuwa tunaifanya. Yaani hatukuwa wachache tulikuwa tunabonda bonda. Kazi tulikuwa tunaifanya. Yes.
Kuna hii scenario mara nyingi inajitokeza, watu wanasema kwamba ukiwa unafanya kazi ya either muziki ama uigizaji, ukioa ama ukiolewa unapotea kwenye game. Hii scenario unaizungumziaje hapo kwanza?
Inategemea kwamba mwenzio ulioingia naye kwenye maisha hayo ya ndoa mlikubaliana nini. Kama ulikubali kuacha utapotea, lakini kama alikubali kazi yako na wewe ukataka ikubali kazi yako utaendelea. Kwa hiyo sijui au mimi nimepotea kwa sababu niliolewa.
Tuanzie hapa alafu tuende huko.
Na mimi sidhani kama ndoa zinaweza zikasababisha. Ni nyinyi wenyewe makubaliano yenu au wewe jinsi utavyopokea matakwa ya mwenzi wako. Kama mwenzi wako akwambia hataki na haukumuelewesha toka mwanzo, au mmeshindwa kukaa chini kuongea kwamba hii ni kazi yangu na wewe una kazi yako, naomba uniache nifanye kazi yangu, na ukafanya kazi yako kwa kujiheshimu na yeye akaiheshimu, mimi sidhani kama inaweza ikawa changamoto.
Nikita, wewe ni maarufu na mahusiano yako ni moja kati ya mahusiano ambayo yalifahamika na let's say Tanzania nzima. Na uliolewa of course na muigizaji mwenzako Chris. Sio watu wa kujipost, So watu wa kuonesha mahusiano yenu, watu watufahamu series yenu ile iliishia wapi. Bado mpo kwenye mahusiano kama family ama ni nini ambacho kinaendelea?
Tupo kwenye familia. Tupo ya.
So tunazidi kuamini pia kwamba ile ukioa, ukiolewa unaweza ukapotea, yani una deal zaidi na familia.
Hapana, mimi ukiniona sijatokea ujue sijapata kazi. Lakini nikipata kazi, hakuna kazi ambayo nilishindwa kuifanya eti kwa sababu mimi nimeolewa. Sio kweli. Yaani ukiona sijatokea huko kwenye ma TV, kwenye makazi, sijapewa kazi, maproducer hawajanipa kazi, lakini mahusiano yangu hayajawahi kuwa changamoto ya mimi kushindwa kufanya kazi. Lakini familia yangu ipo, mahusiano yangu yapo na kazi yangu ipo.
Na mahusiano yako ni yale yale
Yale yale unayofahamu.
Familia imeongezeka sana.
Yeah. Na watoto wengi sana.
Wangapi?
Watoto wengi, watoto wangu sasa hivi wengine wameanza kujitambua, hawapendi kuwa kwenye part ya kazi zangu, yani kuwafanya kwamba ni wao wako kwenye kuwahusisha sana sana. Ndio maana hata mwanzo nilikwambia sipendi sana. Kwa hiyo wapo na watoto watano.
Na pamoja na umaarufu wako unasema kazi hazipo. Like madirector hawakuoni, hawakuiti. Kina Johari hawana kazi kibao, ni hawakuiti, unaongea nao nini hapa kupitia Lokoma TV?
Mimi nawaambia hamniiti. Kama nadanganya, mni prove wrong. Hamniiti. Johari hajawahi kuniita. Na producer mwingine yoyote. Ukiacha hao ambao kazi zao nimezifanya, ya nimefanya kazi na Chuchu, nimefanya kazi na Cheni, nimefanya kazi na Tuesday Kiangala, wamenipa hizi za tamthilia za sasa hivi. Ya, hao ndo walionipa basi.
Lifestyle yako ikoje? Tulikuwa hapa ndani na mmoja kati ya madaktari ambao wamesema wasanii nyinyi mmepewa kipaumbele kutokana na lifestyle zenu, mnapata magonjwa mengi yasiyoambukiza, magonjwa ya moyo na nini. Lifestyle yako kama msanii ni ipi?
Mi kwa kweli sina lifestyle, naweza nikasema mimi niko kawaida. Mimi nakula kiukweli, na nilikuwa nasema Mungu wangu napoenda kupima nisije nikakutana na chochote, kwa sababu yani nakula tu. Kwa hiyo yani saizi tena ukija ukiambiwa usile hiki usile hiki, Mungu hebu niepushe. Mimi maisha yangu ni ya kawaida sana, yani nakula chochote.
Okay. Unasikilizaga wale madaktari kwa mfano kina Dr. Janabi yuko mitandaoni, waga unawasikiliza?
Nawasikiliza. Inanishangazaga kwa sababu kama alivyosema juisi tusichanganye matunda zaidi ya matatu, wakati mimi naweka juisi matunda zaidi ya manne. Yaani ni maajabu kwangu, naona kumbe ninaweka parachichi, passion, embe natupia kidogo sina vikaroti na ninakosea. Wakati mimi naona ndo natengeneza afya. Kwa hiyo huwaga namsikiliza, vingine vinakuwa vinanishangaza.
Lakini wewe unaviamini?
Kwa sababu ni taaluma yake, siwezi kumbishia. Mimi sina hiyo taaluma. Kwa hiyo akisema yeye mwenye taaluma yake, sina budi kukubaliana naye.
Kwa sababu wanasema hata ukishakula ukae nusu saa ndo unywe maji. Lakini nafikiri si kuanzia wadogo tukishakula tunapiga maji alafu fresh.
Tena mimi nakulaga kati, yani nakunywa maji katikati ya mlo. Oh, kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa sasa tuanze kujifunza kuishi hivyo ambavyo hatukuvizoea. Kwa hiyo kumbe kiafya si sawa. Kwa hiyo kama mtaalamu amesema inabidi tumfuatishe, tusikilize anachokisema.
Na wale watu ambao wanaona Nikita haonekani sana kwenye maseries lakini hajafulia, yani bado muonekano wake ni mzuri, unawaambia siri yako ni nini?
Siri yangu ni Mungu tu. Sina lolote zaidi ya Mungu. Mimi namtegemea Mungu. Kwani wao ndo wamechoka? Hamna. Mimi nimekubali maisha yangu, yani nikipata nikikosa huwezi kunijua. Kwa hivyo, yani maisha yangu ndio maana nikwambia hata kula mimi nakula kawaida sana. Kwa hiyo mimi maisha yangu yako kawaida sana. Yani mimi dada napanda, boda napanda, bajaji napanda, gari napanda, yani vyote. Mimi kokote utaponikuta ili mradi nifike.
Unapanda dada?
Yep.
Bana.
Napanda kwani
Haikusumbua?
sasa unafanya kazi na jamii. Sasa kwa nini wakusumbua?
Watu wanakutazama sana, kwa sababu
Wananitazama na ndo najua kwamba kumbe wananiona na kumbe nafanya kitu.
ni kitu gani ambacho huwezi kukifanya kwa sababu ya umaarufu? Yaani umaarufu ndio umesababisha hicho kitu huwezi kukifanya. Ila unatamani
Kiki.
kitu huwezi. Sijawahi kuona kwenye skendo.
Siwezi. Siwezi. Yaani kikitokea kitu jue kimetokea, lakini kiki siwezi.
Na ushawahi kupataga hizo issue labda tufanye kitu fulani ili tuondoke na nini?
Yeah. Nilizipata nyingi na kuna kazi nyingi nilikosa sababu niliambiwa natakiwa nifanye kitu fulani hivi labda kitrend afu ndo.
Bana, tunahitaji tupate time.